Hakika historia inaandikwa. Wameamua kulipiga msasa ama kulipiga deki basi lao. Hakika ni furaha na fahari na faraja iliyoje kwa kuishuhudia timu yao ikienda nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ama michuano ya Kafu. Hii walitafuta kwa muda mrefu sana na hatimaye mara baada ya miaka 30 na ushe kupita wameipata. Hao ndio Simba Sports Club. Tazama upendo kutoka kwa mashabiki. Tazama upendo kutoka kwa mashabiki. Hili ni balaa. Sijui itamalizikia wapi. Hili ni balaa. Hapo hapo usahau. Wananchi! Vipi baba? Familia. Twende kwa CEO pale. Madamu wangu. Huu ni upendo. Madam Zubi akiwa anatoa mikono na wana Msimbazi ambao wanatambua na kuthamini kazi yake. Hakika huu ni upendo wa dhati kutoka kwa wana Simba. Huu ni upendo wa dhati kutoka kwa wana Simba. CEO Madam Zubi, Leonel Ateba Mbida. Leonel Ateba Mbida, Madam CEO akiwa anapewa mkono wa shukrani, mkono wa hongera na wana Simba wake. Hakika ni jambo la furaha na fahari. Hii ni furaha na fahari. Madam anaipungia Simba Fans TV. Wana Simba hawana mbele. Wana Simba hawana jambo dogo. Hakika hii inavutia. Tazama namna ambavyo haya ni mapenzi na mahaba kutoka kwa wana Simba, wakiwa wanalisafisha basi lao, wakiwa wanalipiga msasa, wakiwa wanalipiga deki. Basi liko safi, basi liko murwa. Haya si mapenzi, haya ni mahaba. Sogea mbele kidogo na alipate basi kwa mbele. Huo ni umati wa wana Simba, hawajui safari itaishia wapi, lakini wanasema popote ilipo Simba na wao wapo. Haya basi hilo likiwa linaendelea kusafishwa na vijana wenye mahaba na timu yao, vijana wenye mapenzi na timu yao, wekundu wa Msimbazi Simba. Nini sita kusema? Hakika kijana akiwa analipigia basi saluti, kuthamini na heshima ya kile ambacho anachokifanya.